Naam, sodakta, hujambo popote ulipo mwanadunia, karibu sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yamewezeshwa na shirika la utangazaji humu nchini KBC pamoja na shirika la Xinhua kutoka China. Katika makala ya juma hili, idadi ya Wapalestina walioaga dunia kwenye ukanda wa Gaza yapita zaidi ya 31,000, huku Wapalestina wakiibua hofu kuhusu vitisho vya Israel vya kueneza operesheni yake ya kijeshi hadi Rafah. Vladimir Putin wa Urusi ashinda kwa asilimia 87.28 ya kura kwenye uchaguzi wa urais. Kadhalika nchini Nigeria, Nigeria yafungua mipaka yake ya nchi kavu na angani na Niger baada ya jumuiya ya ECOWAS kuondolea Niger vikwazo. Ndizo baadhi ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati. Karibu. Mimi ni Isaac Lemoka. Idadi ya Wapalestina walioaga dunia kufuatia mashambulizi yanayoendelea ya Israel kwenye ukanda wa Gaza ilipita zaidi ya 31,000 kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya inayosimamiwa na kundi la Hamas. Zaidi ya wengine 73,000 wamejeruhiwa tangu mzozo baina ya Israel na kundi hilo la Hamas ulipozuka kwa mujibu wa wizara hiyo.
Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Kipalestina ilihimiza mwingilio wa kibinadamu wa kimataifa kupitia azimio kwenye Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuishinikiza Israel kusitisha mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza, kuhakikishia raia usalama wao na kuwasilisha misaada kwa njia endelevu. Kwenye taarifa, wizara hii ilisema kuwa Israel imekuwa ikikariri mara kwa mara kwamba itavamia jiji la Rafah bila kubainisha mpango wa kulinda raia ama kushughulikia mahitaji yao ya kimsingi ya kibinadamu. Wakazi huko Rafah waliibua wasiwasi kwamba iwapo Israel itatekeleza vikwazo hivyo na kueneza operesheni yake ya kijeshi hadi Rafah, itawaua raia ama hawatakuwa na mahala pengine pa kutorokea. Na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa maafisa wa Israel kuhakikisha kwamba bidhaa za kibinadamu zinasambazwa kote katika ukanda wa Gaza bila vikwazo vyovyote. Guterres alitoa wito huo baada ya uchanganuzi wa hivi majuzi kuhusu uhaba mkubwa wa chakula huko Gaza kuonyesha kwamba huenda eneo la kaskazini mwa Gaza likumbwe na baa la njaa baina ya katikati ya mwezi huu na mwezi Mei. Na vikosi vya Israel vilitekeleza operesheni ya kijeshi kwenye hospitali ya Al-Shifa jijini Gaza, huku kanda za video zikionyesha mashambulizi ya risasi, ambapo gazeti la Haaretz nchini Israel liliripoti kwamba baadhi ya watu waliaga dunia huku wengine wakijeruhiwa. Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shoukry alikariri kwamba watafadhili shirika la kuwashughulikia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA ili kuhakikisha kwamba linaendelea kutoa huduma kwa wakimbizi wa Kipalestina bila matatizo yoyote. Shoukry aliyesema hayo alipokutana na kamishna mkuu wa UNRWA Philippe Lazzarini. Na Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri alisema kuwa nchi hiyo inatekeleza juhudi za kuafikia mkataba wa kukomesha vita huko Gaza. Israel ilianzisha operesheni kubwa zaidi dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza kulipiza kisasi kufuatia uvamizi wa Hamas kwenye mpaka wa kusini ya Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine zaidi ya 200 wakizuiliwa mateka.
Nchini Urusi, Rais Vladimir Putin wa Urusi alishinda kwa asilimia kubwa kwenye uchaguzi wa urais nchini humo, huku akipata zaidi ya asilimia 87 ya kura zote zilizopigwa kulingana na tume kuu ya uchaguzi nchini Urusi.
Putin alishinda kwa asilimia 87.28 ya kura kulingana na takwimu za tume hiyo ya uchaguzi baada ya kura zote kuhesabiwa. Mgombea wa chama cha kikomunisti Nikolai Kharitonov alipata nafasi ya pili kwa asilimia 4.31, naye mwakilishi wa chama cha New People Vladislav Davankov akipata asilimia 3.85 ya kura. Mkuu wa chama cha Liberal Democratic Leonid Slutsky Alikuwa wanne kwa asilimia 3.2. Urusi iliandaa uchaguzi wa urais kwa siku tatu. Matokeo ya mwisho yatathibitishwa kufikia tarehe 28 mwezi huu. Chini ya kanuni za uchaguzi nchini humo, mgombea anayepata zaidi ya asilimia 50 ya kura atakuwa mshindi. Ella Pamfilova, ambaye ni mkuu wa tume ya uchaguzi, alisema kuwa asilimia 77.44 ya wapiga kura waliosajiliwa walijitokeza, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi katika historia ya kisasa ya nchi hiyo. Viongozi duniani walimpongeza Putin kwa ushindi huo.
Благодарить граждан России.
Kwingineko, baada ya kuchaguliwa tena, Putin alisema atafanya kila juhudi kuafikia malengo ya ustawi wa kitaifa.
Wanachama wa Baraza Kuu la Tume ya Muungano wa Afrika walijadili mbinu za kiuchaguzi za kumchagua kiongozi wake mpya.
Mjadala huo uliandaliwa katika makao makuu ya muungano huo jijini Addis Ababa nchini Ethiopia wakati wa kikao cha 22 cha baraza hilo kuu. Maafisa wakuu akiwemo Musa Faki Mahamat ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa tume ya muungano huo. Kwenye kikao hicho, mwenyekiti wa baraza kuu la tume hiyo Mohamed Salem Ould Merzoug alikariri haja ya kuimarisha taasisi za muungano huo, kuiwezesha tume hiyo kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kuharakisha utangamano wa bara hili. Kiongozi mkuu wa muungano huo huchaguliwa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 4, ambapo anaweza kuchaguliwa kwa kipindi kingine sawa na hicho. Nyadhifa za juu za kiuchaguzi ni pamoja na mwenyekiti wa tume ya muungano huo, naibu mwenyekiti na kamishna sita. Taarifa iliyotolewa na muungano huo ilisema kuwa baraza hilo kuu pia lilijadili mbinu za mzunguko wa kikanda na usawa wa kijinsia ili kuhakikisha kwamba maeneo yote matano ya muungano huo yana fursa sawa ya kupata majukumu ya uongozi katika asasi hiyo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee Nigeria ambapo Nigeria ilifungua mipaka yake ya nchi kavu na angani na Jamhuri ya Niger na kuondoa vikwazo vilivyowekwa awali dhidi ya nchi hiyo kufuatia mapinduzi ya serikali mwaka uliopita yaliyomng'atua mamlakani Rais Mohamed Bazoum.
Rais Bola Tinubu wa Nigeria alitoa agizo hilo kuambatana na maamuzi ya halmashauri ya marais na wakuu wa serikali wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi maarufu ECOWAS yenye nchi 15 wanachama wakati wa kongamano lake maalum lililoandaliwa tarehe 24 mwezi uliopita katika jiji kuu la Abuja nchini Nigeria. Kwenye kongamano hilo viongozi wa Afrika Magharibi walikubaliana kuondoa vikwazo dhidi ya Niger, Burkina Faso, Guinea pamoja na nchi ya Mali. Nigeria ilikuwa imefunga mipaka ya angani na nchi kavu na Niger mwezi Agosti mwaka uliopita, huku ikisihi kundi la kijeshi lililopindua serikali ya nchi hiyo kumwachilia Rais Bazoum aliyezuiliwa pamoja na familia yake na pia kurejesha utawala wa kikatiba. Tinubu vilevile aliagiza kwamba vikwazo dhidi ya Niger viondolewe mara moja, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa rais Ajuri Ngelale. Hizi ni pamoja na kufunguliwa kwa mipaka ya nchi kavu na angani baina ya Nigeria na Niger, na pia eneo lililozuiwa na shirika la ECOWAS kupita ndege zote za kibiashara kuingia na kutoka nchini Niger. Vilevile Tinubu pia aliidhinisha kuondolewa kwa vikwazo vyote vya kifedha na kiuchumi dhidi ya Guinea kwa mujibu wa taarifa hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Syria. Huku Syria ikiadhimisha miaka 13 tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, raia wanakabiliwa na hali ngumu. Ripoti ya hivi majuzi ya Umoja wa Mataifa ilisema kuwa watu milioni 16.7 nchini humo wanatarajiwa kuhitaji misaada ya kibinadamu mwaka huu, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya watu wanaohitaji msaada tangu mwaka 2011.
Kulingana na ripoti hiyo kuhusu tathmini ya mahitaji ya kibinadamu iliyotolewa na afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu katika mwezi wa Februari, idadi hiyo ambayo ni takriban asilimia 75 ya raia wa nchi hiyo inatokana na mzozo unaoendelea, hali ya watu kupoteza makazi, uhaba wa huduma na muundo msingi na kusambaratika kwa uchumi. Bei za juu pamoja na kudorora kwa thamani ya sarafu imefanya gharama ya maisha kuwa ya juu mno kwa watu wengi. Msukosuko huo wa kiuchumi, kwa mujibu wa wataalam, utaendelea kwa miaka mingi ijayo.
Wataalam walizungumzia athari za vita pamoja na changamoto kutoka nje, vikiwemo vikwazo vya kiuchumi huchangia katika matatizo ya kiuchumi nchini humo. Kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua, Hayam Ali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi nchini Syria alikariri madhara ya vikwazo ambavyo husababisha uhaba mkubwa wa chakula na kuathiri riziki za watu. Alikariri haja ya kuchukuliwa kwa hatua za dharura nchini humo na nje, akisema kwamba ingawa misaada kutoka nje ingali muhimu na juhudi za pamoja na kuimarisha sekta ya kilimo na sera za kiuchumi zinatekelezwa, bado ufufuzi wa kiuchumi utakumbwa na changamoto.
Tuelekee Palestina. Rais Mahmoud Abbas wa Palestina alimteua Mohamed Mustafa kuwa waziri mkuu wa serikali ijayo ya Wapalestina.
Mustafa ni mtaalamu mashuhuri wa masuala ya kiuchumi huko Palestina aliyesimamia kampuni kubwa za Kipalestina na hivi majuzi hazina ya umma ya uwekezaji wa Kipalestina. Waziri huyo mkuu mpya anakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na taharuki ya kisiasa kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, mbali na mzozo wa kibinadamu huko Gaza ambako majengo mengi yamesalia vifusi pekee. Mustafa aliteuliwa baada ya serikali ya Palestina ikiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Mohamed Shtayyeh kujiuzulu zaidi ya majuma mawili yaliyopita kutokana na hali ngumu kufuatia mzozo kwenye ukanda wa Gaza, ukingo wa magharibi mwa mto Jordan na Jerusalem. Vilevile uteuzi wake umesadifiana shinikizo zinazoongezeka kwa Abbas kufanyia marekebisho halmashauri ya Kipalestina na kuanzisha mfumo wa kisiasa utakaofanikisha uongozi wa taifa la Kipalestina iwapo litabuniwa katika siku za baadaye. Hasa duru za Kipalestina ambazo hazikutaka kutambulishwa zilisema kuwa Mustafa atatekeleza juhudi za kubuni serikali ya wataalamu ambapo mojawapo wa majukumu yake yatakuwa kuujenga upya ukanda wa Gaza baada ya mzozo unaoendelea. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Mwanachama mmoja wa kundi la Hamas na mpita njia mmoja waliuawa kufuatia shambulizi la droni lililotekelezwa na Israel lililolenga gari kusini mwa Lebanon viungani mwa jiji la pwani la Tyre.
Taarifa ya kundi la Hamas ilisema kuwa shambulizi hilo la angani lilimuua Hadi Mustafa ambaye ni mwanachama wa kitengo kinachojihami cha kundi hilo nchini Lebanon. Jeshi la Israel kwenye taarifa ilisema kuwa lilitekeleza shambulizi kwenye eneo la Taya likimtaja Mustafa kuwa mhusika mkuu kwenye mashambulizi dhidi ya Israel na maeneo ya Wayahudi kote duniani. Shirika la habari la kiserikali nchini Lebanon la National News Agency NNA lilisema kuwa mtu mwingine aliyeuawa alikuwa raia wa Syria aliyekuwa kwenye pikipiki karibu na gari lililolengwa. Kadhalika lilisema kuwa watu wawili walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Nyumba kadhaa pia ziliharibiwa kufuatia shambulizi hilo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na huko Misri, Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen waliandaa mkutano kuhusu kuimarisha uhusiano baina ya Misri na bara Ulaya, kwa mujibu wa afisi ya Rais wa Misri.
Sisi na von der Leyen walijadili hatua ya kutiwa saini kwa hati ya pamoja ya azimio la kisiasa kuhusu kuimarisha uhusiano baina ya pande hizo mbili ili kuafikia ushirikiano thabiti, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri. Baadaye Sisi alikutana na waziri mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo ambaye nchi yake inashikilia urais wa mzunguko wa Muungano wa Ulaya. Mikutano hiyo ilikariri umuhimu wa kuafikia mkataba wa kusitishwa kwa vita kwenye ukanda wa Gaza ambao umeathirika na operesheni kali ya kijeshi iliyotekelezwa na Israel kwa miezi 5 iliyopita. Sisi alikariri kwamba Misri bado inapinga kuondolewa kwa Wapalestina kwenye ardhi yao, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Wakati huo huo, Muungano wa Ulaya ulikubali kutoa ufadhili wa dola bilioni 8.06 za Kimarekani ili kuimarisha uchumi wa nchi hiyo, kwa mujibu wa Rais Al-Sisi. Pande hizo mbili pia zinanuia kuandaa kongamano la pamoja la uwekezaji katika nusu ya pili ya mwaka huu kuzikaribisha kampuni za bara Ulaya kuwekeza katika soko la Misri, kwa mujibu wa taarifa hiyo.
Kwa taarifa hiyo na kwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Wewe usiende mbali. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu sana katika awamu ya pili. Tukisalia Misri, Misri ilikariri azma yake ya kuunga mkono juhudi za kushughulikia mzozo nchini Sudan kama swala la kitaifa, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shoukry aliyesema hayo kwenye mkutano katika jiji kuu Cairo na mjumbe maalum wa Marekani nchini Sudan Tom Perriello aliyezuru Misri kama sehemu ya ziara yake ya kwanza ya kanda hiyo tangu alipoteuliwa. Shoukry alikariri umuhimu wa kushughulikia mzozo nchini Sudan kama suala la kitaifa na kukariri kwamba Misri inapinga mwingilio kutoka nje. Pande hizo mbili zilikariri haja ya mashauriano na ushirikishi zaidi kuisaidia Sudan kutatua changamoto inazopitia, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Sudan imekumbwa na makabiliano makali baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la Rapid Support Forces tangu tarehe 15 mwezi Aprili mwaka uliopita. Makadirio ya hivi majuzi ya Umoja Mataifa yanaashiria kwamba zaidi ya watu 13,000 wameaga dunia tangu ghasia hizo zilipozuka. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Baraza Kuu la Muungano wa Ulaya liliidhinisha kuanzishwa kwa hazina ya usaidizi kwa Ukraine jijini Brussels, Ubelgiji, na kutenga dola bilioni 5.4 za Kimarekani.
Uamuzi huo uliafikiwa kwenye Baraza la Masuala la Kigeni la Muungano wa Ulaya jijini Brussels, ambako mawaziri walijadili ufadhili wa Muungano wa Ulaya kwa Ukraine na hali katika eneo la Mashariki ya Kati. Hazina hiyo itauwezesha Muungano wa Ulaya kufadhili mahitaji ya mara kwa mara ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine kupitia kutoa vifaa na mafunzo, kwa mujibu wa baraza hilo. Tangu mzozo baina ya Urusi na Ukraine mwezi Februari mwaka 2022, Muungano wa Ulaya umetangaza zaidi ya euro bilioni 138 kutoa ufadhili kwa Ukraine, ambapo euro bilioni 28 zilikuwa za kufadhili jeshi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tume ya uchaguzi nchini India ilisema kuwa uchaguzi mkuu ujao utatekelezwa kwa awamu 7 kuanzia tarehe 19 mwezi ujao.
Kamishna mkuu wa uchaguzi nchini humo Rajiv Kumar alitangaza kwenye mkutano na wanahabari ratiba kamili ya uchaguzi huo utakaoendelea hadi tarehe mosi mwezi Juni. Kumar alisema kuwa shughuli ya kuhesabu kura itatekelezwa tarehe 4 mwezi Juni. Maafisa walisema kuwa yamkini watu milioni 970 wanatarajiwa kupiga kura kwenye zaidi ya vituo milioni 1 kote katika nchi hiyo ya kusini mwa bara Asia. Alisema kuwa utumiaji wa pesa, nguvu, habari potovu na ukiukaji wa mfumo wa maadili ndizo changamoto kuu zinazokabili tume hiyo. Kwenye uchaguzi ujao, Waziri Mkuu Narendra Modi wa chama cha Bharatiya Janata BJP anatafuta kipindi cha tatu uongozini. Anakabiliwa na upinzani kutoka kwa muungano wa zaidi ya vyama 20 vya upinzani unaoongozwa na chama kikuu cha upinzani cha Congress. Chama cha Modi cha BJP kinalenga kushinda viti 370 na vingine zaidi ya 400 kinachouongoza wa National Democratic Alliance NDA. Kwenye uchaguzi uliopita ulioandaliwa mwaka wa 2019, chama cha BJP kilishinda viti 303 katika bunge lenye wanachama 543. Hiyo ilikuwa idadi kubwa ya viti kuwahi kushindwa na chama hicho tangu kilipoanzishwa mwaka wa 1980. Chama cha Congress kilichokuwa mamlaka kwenye miaka mingi tangu uhuru wa nchi hiyo kutokana na utawala wa Uingereza mwaka wa 1947 kinang'ang'ana kurejea mamlakani. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kiteknolojia, kielimu na kimaendeleo. Tizama.
Kampuni ya kimatibabu ya Kichina ya Weigao ilitoa mchango wa vifaa mbalimbali vya kisasa kwenye hospitali ya Lake Maji na Accra, Ghana, kusaidia juhudi zake za kutibu matatizo yanayotokana na ugonjwa wa kisukari. Maafisa nchini Ghana waliishukuru China kwa mchango huo, wakisema utasaidia pakubwa kuwashughulikia wagonjwa wa kisukari walio na matatizo mbalimbali. Na simu tambuzi za Kichina zimepata umaarufu nchini Myanmar, huku wananchi wakizitumia kufanya kazi na hata nyumbani mwao. Na viongozi wa kibiashara kwenye ujumbe wa Ujerumani walielezea matumaini yao kuhusu ushirikiano jiji la Wuhan nchini China katika kawi safi baada ya kuzuru kampuni ya vyuma jijini humo. Miji ya Wuhan na Duisburg nchini Ujerumani inafahamika kutokana na viwanda vya vyuma. Mnamo mwaka 1982, Duisburg ulikuwa mji wa kwanza wa Ujerumani kuanzisha uhusiano na jiji la Wuhan. Kuna zaidi ya kampuni 110 za Ujerumani jijini Wuhan na hivyo kuifanya Ujerumani kuwa miongoni mwa washirika 10 wakuu wa kibiashara wa jiji hilo. Na gari la kielektroniki lililotengenezwa na kampuni ya Kichina ya Gak Ion lilifanyiwa majaribio katika jimbo la Chonburi nchini Thailand. Haya yalikuwa majaribio ya kwanza ya gari hilo katika nchi ya kigeni. Na sherehe ya kila mwaka mjini Cape Town nchini Afrika Kusini iliandaliwa ambapo shughuli mbalimbali za Kichina zilijumuishwa. Kundi la wasanii wa Kichina liliandaa ngoma za joka, simba na Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Nchini Tanzania, katika jiji la bandari la Dar es Salaam nchini Tanzania, kundi la wanawake 10 hukusanya na kutayarisha maganda ya nazi, maganda yaliyokaushwa ya ndizi, kadhalika mashina ya mihogo kuwa makaa jioni.
Kundi hilo kwa jina Fahari Yetu lilianzishwa mwaka 2019. Wanawake hao walisema kuwa makaa hayo mbadala yana manufaa zaidi ikilinganishwa na yale yanayotokana na mbao. Kadhalika walisema kuwa wanahifadhi mazingira kwa kukusanya taka na kuitayarisha kuwa makaa. Vilevile, kiwango cha gesi ya kaboni kinachotolewa na makaa hayo ni cha chini. Kundi hilo hutayarisha zaidi ya kilo 30 za makaa hayo mbadala kwa siku na kuyauza. Walisema kuwa biashara hiyo huwaletea mapato ya kuridhisha ambayo wanatumia kulipia kodi ya nyumba, karo ya shule na kununua mavazi na chakula. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba takriban asilimia 63.5 ya familia nchini humo hutumia kuni kama kiini kikuu cha kawi ya upishi, huku asilimia 26.2 wakitumia makaa. Shirika la huduma za misitu nchini Tanzania lilisema kuwa nchi hiyo hupoteza zaidi ya hekta 469,000 za misitu kila mwaka kutokana na ukataji miti kwa minajili ya kuni na kutengeneza makaa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Istanbul ambao ndio mkubwa zaidi nchini Uturuki ulianzisha mpango wa kuwatuliza watu nyoyo unaohusisha huduma za mbwa wa tiba. Tizama.
Mbwa hao waliopata mafunzo maalum huwekwa kwenye eneo la wasafiri wa kimataifa kuanzia saa 2 asubuhi kuwatuliza wasafiri wakati wa shughuli nyingi za safari za ndege. Uwanja huo wa ndege uligundua kwamba wasafiri mara nyingi hukumbwa na mfadhaiko wa akili na wasiwasi kabla ya safari za ndege za masafa marefu wakiwa vituoni. Wataalamu walisema kuwa utafiti wa kisayansi umebainisha manufaa ya utangamano wa wanyama na binadamu kwa afya ya kiakili, ndiposa mpango huu ukaanzishwa ili kuleta mazingira tulivu kwa wasafiri. Mpango huo unahusisha mbwa watano, lakini tarajiwa kwamba idadi hiyo itaongezwa, kwani wasafiri wameelezea furaha yao kutokana nao. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mpaka hapo nafika mwisho sana wa kipindi Dunia Wiki Hii. Ni fahari yangu kwamba umeweza kufaidika na taarifa hizi za kimataifa, taarifa zilizoletwa kwako na kuandaliwa na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua. Kwa niaba ya wote, Mimi ni Isaac Lemoka.